Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, ndugu zanguni katika imani, mimi ni mwakilishi wenu kutoka kundi la Wanawake Wema Foundation. Leo nipo hapa Bumbwisudi ikiwa ni siku ya tarehe 6 mwezi wa 5 2020, sasa wana mwezi 12 Ramadhan. Nipo tena hapa kwa ndugu zetu hawa Waislamu wenzetu, kutokana na kuitizama hali hii, nadhani hii nyumba si wageni kwenu. Tumekuja kuichukua tena kwa kuwaonesheni tena, bado hali yao ni tete na maisha ni mazito sana. Nyumba hii ina familia si ndogo. Kwa hiyo inshallah jamani, mnaiona hiyo nyumba, hiyo ndo hali halisi ya nyumba hii. Kwa hiyo tunaomba nguvu za Waislamu, misaada yenu, tuwahifadhi watoto hawa na sie Mwenyezi Mungu akatuhifadhi siku ya malipo.
Jitole kutenda yalo mazuri, naye takupenda Mola Qahari, atakulinda na yalo na shari, hayakufiki ila yenye kheri. Jitole kutenda yalo,
Sasa hii hapa jamani ni familia ya Biasha Omar ambaye nadhani mnamjua, si mgeni kwenu. Familia hii ina watoto 13, mjukuu mmoja yatima, lakini ni anamlea mwenyewe, yupo hapa hapa, na wawili wengine wa kulea. Kwa hiyo hao hapa wale, lakini Mwenyezi Mungu ndo kawajalia mtihani kama mnavyouona, wa kuvishwa, wa kulishwa, wa kufanyiwa kila kitu. Wanahitaji msaada wa hali na mali kutoka na maisha yao. Kwa hiyo tunaomba atakayeguswa yoyote na mtihani huu alete msaada wake. Na kutokana na hali ya mvua ilionyesha jana usiku tu, nadhani mmeshaiona jinsi ilivyozungukwa nyumba na mvua. Je, leo ikiendelea mwezi mzima? Basi kwa hiyo tunaomba wenye kuguswa tena na mtihani huu, tunahitaji msaada wenu, tuwanusuru watoto hawa na majanga ya nyumba hii. Na mahitaji yao kubwa kwa sasa, wanataka wapate pahala pa kujistiri, hakuna zaidi. Wabillahi taufiki, wasalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
jitole kutenda yalo mazuri, naye takupenda